Kocha mkuu wa Harambee Stars Francis Kimanzi ni mwingi wa imani kwamba Kenya itaishinda Kilimanjaro Stars hapo kesho uwanjani Gombani kisiwani Pemba na kuimarisha kampeni yake ya kunyakua kombe la Mapinduzi. Mwanaspoti Joshua Makori anaarifu zaidi.
Baada ya kutoka sare ya bao 1 na Burkina Faso kipenda Burkinabe katika mechi yao ya kwanza kuwania kombe la Mapinduzi ugani Gombani, Harambee Stars inaendelea kujifua kwa ajili ya mechi yao ya pili dhidi ya Kilimanjaro Stars ya Tanzania Bara Jumanne hii.
I believe it's a good start na inatuonyesha the direction. We also know where we went, we didn't do the right things. So it's all about correcting. That is football. We have to accept. When you accept, you learn more and you reorganize yourself well. Then when you come back, you come back stronger. So the mood is really good. We are focused on the next game.
Because I believe also the next match they are capable of scoring. So it's only about how do we manage the game when we score. They are very motivated. They want to fight. Then they want to prove something because they know that they are already a product of hard work to arrive where they are.
Kikosi cha Kenya kimepigwa jeki baada ya kuwasili Pemba kwa wanasoka wa Gor Mahia Austin Odhiambo, Sylvester Owino, Alfonso Omija na Ronny Onyango walioshiriki mechi ya kufungua uwanja wa Jaramogi Oginga Odinga katika kaunti ya Siaya.
Sometimes some players are very, very crucial, even mentally and psychologically in terms of motivating the others, even when they are not on the pitch. But for the case yesterday, we lacked four players who are also very key. And that also destabilizes for sure the depth of the team, especially when you are more on a defensive strategy because you feel that you have something to protect.
Kilimanjaro Stars ilifungua kampeni yake kwa kushinda bao 1-0 na wenyeji Zanzibar Heroes, Fei Toto akitia kimiani bao la ushindi la wenyeji. Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.